Na wakazi wa wadi ya Musikoma, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, wanaishi kwa hofu kutokana na shughuli za uchimbaji wa mawe eneo hilo. Inadaiwa shughuli hiyo inaendelezwa na bwenyenye mmoja kinyume cha sheria. Baadhi ya wanakijiji wamepata majeraha ya mawe huku wengine wakikadiria hasara baada ya mali zao kuharibiwa na mawe hayo. Mwandishi wetu Felix Wanjala na maelezo zaidi.
Wakazi wa kijiji cha Nachambo, wadi ya Musikoma, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, wanaishi kwa hofu kutokana na uchimbaji wa mawe unaoendelea, shughuli ambayo wanadai inaongozwa na Cosmas Barasa ambaye ni mwanasiasa eneo hilo. Baadhi ya wakazi wamekadiria hasara baada ya mawe kufyatuliwa na kufika katika boma zao. Mwenyeji huyo anasimulia jinsi tuktuku yake ambaye anasema humsaidia kuchuma riziki ilivyogongwa na mawe hayo.
Hii kublast mawe imetuletea hasara kubwa sana sana sana, hasa kwa manyumba zimepiga mabati zote zimetoboa, na mimi kama binafsi tuktuk yangu yenye nafanyia kazi kila siku imepigwa, imebondwa, haiwezi fanya kazi tena.
Aidha, ametoa wito kwa idara inayoshughulika na masuala ya mazingira NEMA kuingilia kati ili kunusuru hali.
Itisha watu wa county wakuje watufikie, waone vile madhara iko, watuone vile wanaweza kutusaidia, kwa sababu mwenye amefanya amejificha, haonekani, na wale wa NEMA hatujui kama walipeana certificate, pia wakuja waone madhara wamewafanya.
Mama huyo anahofia hali ya afya pamoja na usalama wa watoto wake ambao anasema ni wachanga na huenda wakaathirika na baridi kutokana na mashimo kwenye paa la nyumba yake yaliyosababishwa na mawe hayo.
Imeniathiri kwa sababu nyumba yangu imebomolewa, dirisha hadi mabati imetolewa na niko na watoto hapa. Kama mnavyoona niko na watoto. Hata jana tulishindwa tutalala aje, lakini kwa neema ya Mungu tumelala, tumeamka, tumelala tu kwa baridi ndani.
Hata hivyo, baadhi wanadai hali isipothibitiwa mapema huenda wakapata madhara makubwa msimu wa mvua, ikizingatiwa kwamba nyumba zao ziko kwenye hali mbaya.
Saa hizi ni kama kulala, tunalala nje, na iwapo hata mvua ikinyesha hakuna pahali pa kujikinga.
Wanasema licha ya kupiga ripoti katika vitengo vya kiusalama, wamevitaka kuitikia mwito wao kwa haraka ili kuepusha madhara zaidi.
Tumeripoti katika polisi, lakini hajachukua njia yoyote ya kuhakikisha kwamba mambo yamerejeshwa katika hali ya kawaida.
Ni muda upi umepita tangu mripoti kisa hiki?
Na ilikuwa jana jioni.
Kadhalika, shughuli hiyo pia imeathiri nguvu za umeme, huku nyaya zinazokisiwa kuwa na nguvu hizo zikitapakaa ardhini na hivyo kuhatarisha maisha ya wapita njia.
Imeharibu hata stima. Usiku tumelala tukuona ma new updates, masimu zetu zilikuwa off, tumelala kwa giza.
Wameelekezea lawama wasimamizi wa kiusalama eneo hilo, ikiwemo nyumba kumi, wazee wa mitaa na chifu eneo hilo kwa kukosa kutoa ilani kwa wanakijiji hao kuhusu shughuli hiyo.
In case of anything, juu ametuandikia hapo mlango 10 machief ama jamaa kukua, ingefaa kuwa hapo hivyo ndio hii mambo iendelee. Kama jamani, kama kazi yao jenye wanafanya.
Kiti hiki ndicho alitumia mama huyu aliyepata jeraha baada ya kugongwa na mawe eneo hilo. Anasema alikuwa mita chache tu na sehemu ambapo shughuli ya uchimbaji wa mawe ilikuwa ikiendelea.
Nilikuwa nimetoka hapa kwenda kutibiwa dispensary. Nilipofika huko wakaniambia kuna mawe inapasuliwa, wakasema tusonge 300 meters away. Mimi nikasema nimeshikwa na kizunguzungu, wacha niende nipewe maji kidogo hapo kwa mama mwingine hapo kwa barabara. Nilipofika hapo kwa barabara tukaingia kwa nyumba, tulikuwa wamama wawili na mimi. Kunipea tu maji hivi nikasikia mlipuko. Alafu venye nisikia hiyo mlipuko nikashtuka kidogo. Next minute kumbe mawe ilikuwa imepasua mabati imeingia ndani na ikanipiga nikaanguka chini. Ikanipasua mdomo, kuna meno kama tatu iko na hitilafu.
Anasema alipelekwa hospitalini mjini Bungoma na wahisani wa Msalaba Mwekundu, Anadai ni yeye mwenyewe aligharamia matibabu hayo.
Nikapelekwa na ambulance ya Red Cross ilikuwa inapita, wakanipeleka mpaka emergency huko district. Nilikuwa nalipa cash.
Pengine nani alishughulikia mambo na bill huko?
Ni mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Ametoa wito kwa Wizara ya Mazingira ya Serikali ya Kaunti ya Bungoma, idara ya NEMA kuingilia kati ili walioathirika kupata fidia.
Ningependa kuambia tu serikali ifuatilie huyo mtu mwenye alikuwa anafanya hicho kitendo bila kuambia wakaaji, maybe wenye walikuwa around, lakini wenye tu kwa tunajua tunatoka huko upande wa huko tukienda kutibiwa, wangetupatia ilani mapema. Huyo mtu atucompensate na compensate wale mali zao zimeharibika.
Asasi husika zimetakiwa kuingilia kati ili kutoa mwelekeo wa jinsi shughuli kama hiyo inaweza kuendeshwa bila ya kudhuru maisha, mali pamoja na mienendo ya wakazi. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao kutoka katika eneo ama kijiji cha Nachambo, wadi ya Musikoma, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma. Jina langu ni Felix Wanjala.
Na.